Unafahamu kusema uongo ni behavior, ni tabia, lakini na kila tunapozungumza tabia ni tunazungumzia aspect ya kisaikolojia. Kwa hiyo sio ugonjwa wa kisaikolojia, lakini ni matokeo ya tabia, na mtoto anaweza akawa nazo, mtu mzima anaweza akawa nazo. Lakini kati ya factors ambazo zinahusiana ni kwamba hizi tabia zina mwendelezo, yaani inawezekana ilianza akiwa mdogo, imeendelea, tunaiona kwa mtu mkubwa, mtu mzima. Alafu mara nyingi wazazi wanavyowafundisha watoto uongo huwa hawajui kwamba wako darasani kuwafundisha watoto wao uongo. Mtoto yuko nyumbani anasikia baba amepokea simu, uko wapi sasa tuonane? Anaambia niko njiani kwenye foleni, nitakupigia nikifika. Alafu mtoto anasema anakula, wanaangalia sasa yuko nyumbani kwenye foleni, mbona yuko hapa? Kwa mtoto anajenga mazingira kwamba kumbe is a way of life eh? Kumbe ni maisha hayawezekani mpaka udanganye. Yani maisha kumbe magumu mpaka udanganye. Vitu ambavyo watoto wanajifunza nyumbani kwa baba na mama na walezi tunaviita primary values, ni vinakaa muda mrefu kwenye akili na vina uwezo wa kuathiri kwa muda mrefu. Vitu ambavyo watoto wanajifunza outside nyumbani tunaviita secondary values, mashuleni, kwenye media, misikitini, kwenye maeneo ya ibada, marafiki. Mtoto anakuwa miaka 8, 9, 10, 12, anaingia kwenye early adolescence, uambie kwa nini hudanganyi? Kwa nini unaona kudanganya ni aseme baba amenikataza. Awe na foundation fulani, labda imani yangu inanikataza, au Kikristo au Kiislamu au mtume au Mungu anasema sio vizuri. Kwa hiyo awe na base fulani. Hii itamsaidia anapofika huku, wakati ambapo baba na mama hawapo, hatasema tu baba yangu alinikataza. Atasema my faith, imani yangu inanikataza. Madhara yapo. Unaweza ukafungwa. Ukishakuwa mtu mzima, kuna sehemu ambayo umesema kitu ambacho sicho na imegundulika kwamba ulisema uongo, you are charged. Lakini pia uongo unapunguza marafiki, kwa sababu kuna vitu ambavyo hulisema vilivyo kumbe sivyo, au sivyo kumbe ndio ilitakiwa iwe. Lakini pia bahati mbaya sana uongo unapunguza trust, unapunguza imani watu walionayo kwako, na uongo pia ni dhambi. Kwa hiyo hata hivyo vyote vingefutika, lakini uongo pia ni dhambi.